Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusema asubuhi na jioni katika nyuradi zake, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi lasqam. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ilikuwa hakuna korona taban, lakini kulikuwa kuna maradhi yalikuwa yanaendana na wakati huo, maradhi mbalimbali. Mtume akiamka alikuwa akisema maneno haya, Allahumma ya Rab, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min albaras, najilinda na maradhi ya baras. Baras ni bayadun ya'lu linsan, katika mafasil, katika viungo vyake, weupe weupe ule ambao si wa kawaida, unaotokezea labda katika uso, katika mikono, katika mwili wa mwanadamu, weupe wa tashwihi ya mwili wa mwanadamu unawezekana ukawa ndio maradhi yanayoitwa maradhi ya mbalanga au mabalanga, baras. Waljunun ni kubadilika kwa akili, uenda wazimu. Waljudham, yote haya maradhi Mtume anajikinga nayo. Judham ni maradhi ambayo hufikia hadi kidole kimekatika, kimedondoka, mguu umedondoka, pande la nyama limekatika, limedondoka. Na haya ni maradhi ambayo tunaweza tukayaita maradhi ya ndui, maradhi ya ukoma. Ni miongoni mwa maradhi ambayo yanamfanya mwanadamu anatisha, anapata tashwihi katika khilqa yake. Yote maradhi haya Mtume alikuwa akijikinga nayo, na ukiwa nayo inakuwa ni msiba, ni mtihani, watu wanakukimbia. Kama unajua katika baadhi ya sehemu kuna sehemu huko watu wa maradhi aina hii wanakuwa isolated, wanakaa peke yao, wanawekwa huko, hakuna watu wanafungamana nao, mtu anapata wahsha. Maradhi thaqili mno. Lakini maradhi ya mwisho Mtume alikuwa akisema sayyi'il asqam, najikinga kwako na maradhi yoyote mabaya, na korona ni miongoni mwa maradhi mabaya.